Ishara ya msalaba tuokoe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, hongereni kwa mafungo yenu ya siku hii ya leo tunayofanya kwenye kipindi hiki cha Kwaresma kama ilivyo kawaida yetu kila mwaka katika majira haya. Sasa tunajiandaa kuingia katika njia ya msalaba. Mbona ni vyema tusisali tu njia ya msalaba bila kupata tafakari fupi kwanza kuhusiana na njia ya msalaba na nini ambacho tunaweza tukakichota ili basi tutakapokuwa tunasali tusali tukiwa katika hali ya uchaji na tukiwa tumeweka malengo na nia za kuweza kuendana na msalaba huo mtakatifu wa Kristo. Tunapoanza njia ya msalaba tunaimba maneno yale, tufuate njia ya msalaba, tuifuate mpaka Kalvario, tusimame bila haya, kwa sababu msalaba nini? Namalizia nini? Unaponya roho. Ibada ya njia ya msalaba ni ibada ambayo inatupatia nafasi sisi wa Kristo kuweza kushiriki pamoja na Kristo katika safari yake ya mateso. Lakini kwa nini kushiriki naye katika safari ya mateso? Kwa nini msalaba wa Kristo? Tunapata nini katika msalaba wa Kristo? Kwa maneno mafupi kabisa, katika msalaba wa Kristo tunauona utukufu wa Mungu. Tunamuona Mungu anayeshinda. Tunamuona Mungu anayeushinda ulimwengu. Tunamuona Mungu anayemfanya mwanadamu aweze kumtukuza. Tunamuona Mungu anayeonesha ukuu wake. Katika msalaba, kama tukiwa makini kutafakari, tutaona anayetundikwa pale msalabani ni Kristo. Huyu Kristo anayetundikwa msalabani, kwanza tunatambua ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli. Lakini pia tunasema au tunamkiri kwamba ni mtu kweli. Kwa hiyo tunauona umungu na ubinadamu ukiwa katika msalaba. Kwa hiyo Mungu unaonyesha utukufu wake, lakini ubinadamu unaonyesha utayari wake wa kuunganika na huo Mungu ili kuonesha sifa na utukufu mkuu huo wa Mungu. Tukimwangalia Kristo msalabani, aliye Mungu mwenye uwezo wote, mwenye kila namna ya nguvu, lakini anatundikwa na kuwa katika hali ya kujinyenyekeza, ya kudharaulika na kudhalilika namna ile. Tunapaswa kujiuliza swali, ni kwa nini anafikia hali hiyo? Kwa nini anafikia hali hiyo? Neno la Mungu linatuonesha na kutuambia kwamba huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kumbe mpango wa Mungu unaweza kutimizwa hata katika hali hiyo ya msalaba. Kwa hiyo Kristo anatufundisha jambo moja, kwamba daima kusema ndiyo katika mpango wa Mungu. Hata iwe ni hali gani ambayo haifurahishi, haitamanishi, haivutii, bado tunapaswa kusema ndiyo katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo tunapoingia katika njia ya msalaba na kusema tunasafiri naye Kristo katika njia yake ya msalaba, tutambue hilo, mama zangu wapendwa, kwamba tunamwambia Mwenyezi Mungu tupo tayari kusema ndiyo katika mapenzi yako, kusema ndiyo katika yale ambayo Unataka tuyafanye. Tuko tayari kulisikiliza neno lako. Tuko tayari kutokuyumbishwa na mambo mengine ya kiulimwengu, bali tuangalie, tufuate kile ambacho unataka tukifanye. Mama zangu wapendwa, tunapoangalia vituo vile 14 vya njia ya msalaba, huwa namuona mwanamke kwa namna ya pekee. Huwa namuona mama kwa namna ya pekee. Ninamuona kwanza katika kituo kile cha 4, katika nafsi ya Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria alikuwa ni mama wa Yesu, ilo tuna mashaka nalo, tunaamini kabisa. Wewe uliye mama hapa, hebu ingia katika nafsi hiyo ya Mama Bikira Maria anayemuona mwanaye katika hali hiyo, katika ambayo anamkabili. Hivi ungethubutu kuendelea kuambatana naye au ungeishia tu kulia na kusononeka? Mama Maria kwetu anakuwa kielelezo cha ujasiri na ushupavu wa kuambatana na mwanaye mpaka msalabani. Wakati mwingine sisi kina mama huwa tunapata ujasiri huo katika hatua za mwanzoni tu, lakini mambo yanavyozidi kuwa mabaya huwa tunakata tamaa, huwa tunaanguka, huwa tunapoteza matumaini. Lakini Kristo anatupa nguvu katika vile vituo vitatu, kituo cha 3, cha 7 na cha 9. Pamoja na kuanguka, anainuka na kuendelea na safari ya msalaba. Tunao watoto wetu, tunao wale ambao wanatutegemea, pengine tunawaona wanaingia katika changamoto kubwa, pengine wanaingia katika kukata tamaa, wanaingia katika mateso, dunia inawagaragaza, inawachubua. Tunawaangalia vipi? Tunao ujasiri kama Mama Bikira Maria? Kila mmoja atatafakari kwa nafasi yake. Tunamwona mama mwingine katika kituo cha 6, Veronica. Mama ni jasiri kweli kweli yule. Imagine mama uliko hapa, mwanao amekamatwa, yuko katikati ya watu wanamshughulikia sawa sawa. Unaweza kusogeza mbele kusema kwamba huyu ni mwanangu, je, nimpunguze jasho? Au utaangalia kwa mbali na kuendelea kulia. Lakini watoto wetu hata katika hali mbaya namna gani, bado wanahitaji kupata faraja, kupata kitulizo kutoka kwetu sisi akina mama. Tunaona akina mama wengine ambao wanatupa matumaini kabisa namna ambavyo akina mama wanapaswa kuwa. Kituo cha 8 wanamlilia Yesu, kina mama wale wa Israeli wanaona uchungu kwa ile ambalo linampata. Mama zangu, tuulilie ulimwengu wa leo. Tuendelee kulilia ulimwengu ambao ni sura ya mwanadamu anayehangaika, anayeteseka, anayesumbuliwa na dhambi na madhila mengine yote yanayomkuta. Lakini kwenye kituo cha 13 tunamkuta mama anapewa maiti ya mwanawe. Wengi, wala sitakuongeza maneno, tunafahamu uchungu wa kufiwa, na hasa kufiwa na mtoto. Baada ya kumtenda walivyomtenda, wanakukabidhi. Hii ni ishara kwamba watoto wetu watasumbuliwa, watahangaishwa, Wataburuzwa na ulimwengu huu, mwishoni utarudishiwa wewe mama mikononi. Mpokee mwanao huyu, tena mwanao ambaye ni mfu, ambaye tumemmaliza kila kitu. Mama Maria hakukataa, alimpokea. Alimpokea, na kwenye kituo cha 14 anamsindikiza mpaka kaburini, ambapo tunasemaga pamoja nawe kaburini. Tunaambatana naye mpaka kaburini. Nafasi hizo za kina mama hawa ambao tunawaona kwa namna ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria, huyu tunayemsikia Veronica, na kina mama wa Israeli, iwe ni chachu kwetu ya kutafakari na kuona nafasi yetu kama mama katika kufanya huo utukufu wa msalaba mtakatifu wa Kristo uendelee kung'aa, uendelee kuonekana katikati ya watu. Na utukufu huo utaendelea kuonekana ni kwa jambo hilo moja, kwamba kuweza kuwafanya watu wote wawe tayari kusema ndio kwa mapenzi ya Mungu. Basi na kwa utangulizi huo, niwaalike sasa tuanze ibada hiyo ya njia ya msalaba. Tufuate njia ya msalaba. E Mkombozi wangu, ninakuja leo kufuata njia ile uliyoshika siku ya kufa sadaka yetu. Nimetubu dhambi zangu zote, ninataka kugeuza mwendo wangu. Ninaomba kwako niwapatie roho za waamini marehemu waliomo toharani rehema zote zilizotolewa na kanisa kwa njia ya msalaba. Nawe Maria Bikira mtakatifu, uliyefuata njia ile nyuma ya mwanao Yesu, uniangalie kwa wema, unitie moyo mkuu, nisipende dhambi tena, nikivumilia kazi na usumbufu na mateso na matukano yatakayonipata.
Kituo cha kwanza, Yesu anahukumiwa afe. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Pilato anamhukumu Yesu ingawa haoni kosa lake. Anawaogopa Wayahudi. Anabembeleza urafiki wa Kaisari. E Yesu usiye na kosa, hata mimi ningeweza kutenda mema mengi, lakini naogopa macho ya wenzangu na maneno yao. E Bwana, niimarishie utashi wangu, nitegemeze katika kushirika madaraka yako. Baba yetu uliye mbinguni.
Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu anakubali kuelemewa na msalaba kwa ajili ya wokovu wa watu. Ndivyo anavyonifundisha moyo wa sadaka, moyo wa kujitolea na kujisahau kwa ajili ya wengine. Ee Yesu wangu mkarimu, mimi pia ninao msalaba wangu, jirani zangu, wenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Hayo yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako, ee Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Yesu umedhoofika sana, anaanguka chini kisha anasimama, anaendelea na safari ya ukombozi. E Yesu, ulianguka chini ya msalaba, Yetu uliye mbinguni, utukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote na milele. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha nne. Yesu anakutana na mama yake. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Wote wawili, mama na mwanaye, wanaumia sana moyoni kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu mwana wa Maria, nitie moyoni upendo na ibada kwa Bikira Maria, unijalie ulinzi wake nisitende dhambi tena. Baba yetu uliye mbinguni, ufike utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Shujaa kama huo, niitikie nami wito wa kukusikia, wa kukusaidia kuchukua msalaba. Nijitolee mimi mwenyewe katika kazi za maendeleo kwa ajili ya wokovu wa dunia. Waimarishe viongozi wa dini, ustawishe Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini. Salamu Maria, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha sita. Veronika anapangusa uso wa Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Mama huyu ni kinyume kabisa cha Pilato. Veronika anajua analopaswa kulitenda na analitenda bila kujali macho na maneno ya makundi ya watu waovu. E Yesu, uliyemtunza Veronika, zawadi ya picha ya uso wako juu ya kitambaa, unijalie ushujaa na ujasiri wake wa kutenda mema, ili roho yangu ipambwe kwa chapa ya Bwana. Uliye mbinguni, jina lako Saba. Yesu anaanguka mara ya pili. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu, uliyelegea mno kwa mateso makali, unapoanguka mara ya pili kwa ajili ya udhaifu wa mwili, wanionya kwamba hata mimi naweza kurudi dhambini kwa udhaifu wa moyo. Nipe nafasi na kuepuka nafasi za dhambi na visa vyenye kunikwaza na kunirudisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 8. Akina mama wanamlilia Yesu. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Asanteni sana akina mama kwa moyo wenu wa huruma. Ee Bwana uliyetulizwa na wanawake, unipe moyo wa kuwaheshimu akina mama wote. Uwaite na wasichana wengi waingie utawa, ili watulize moyo wako mtakatifu kwa sala na sadaka zao. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Shukuru. E Yesu, unayezidi kudhoofika kwa mateso, unaanguka mara ya tatu, upate kunistahilia neema ya kuutiisha mwili wangu na kuusulubisha, licha ya kuepuka nafasi za dhambi. Mara nyingi mno najiepusha na anasa na tafija. E Yesu mwema, nisaidie kufuata mfano wa Mtakatifu Paulo, niutese mwili wangu na kuutumikisha, ili nipate siku moja tuzo mbinguni. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amin. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana, utuhurumie. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Askari wanamvua kwa nguvu nguo yake iliyogandamana na madonda yake. Wanayamsha mara moja mateso yote aliyoteswa tangu mwanzo. E Yesu, unayavumilia mateso makali, upate kunifundisha kuvua kwa nguvu moyoni mwangu urafiki mbaya au kitu kingine chochote kinachoharibu urafiki wa Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 11. Yesu anasulubishwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru kwa kuwa umewakomboa watu kwa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu uliyepigiliwa misumari msalabani na kutolea akili na utashi wangu, vifungwe pamoja na miguu yako, nipate kuwaza, kusema na kutenda siku zote yale tu yanayolingana na utukufu wa msalaba wako mtakatifu. Ee Yesu, mimi ni mfungwa wako, nisaidie kuimarisha kifungo hicho kwa sala, sakramenti na fadhila za Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Tatu, Yesu anashushwa msalabani. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu uliyeshushwa msalabani baada ya kufa, unijalie nidumu katika maisha ya kujitoa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Bwana utuhurumie. Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 14. Yesu anazikwa kaburini. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. E Yesu, ulizikwa kaburini, ukafufuka siku ya tatu. Mimi pia nilizikwa pamoja nawe kwa njia ya ubatizo katika umauti yako. Baba yetu,
Yesu wangu, kwa uchungu wote ulioona juu ya msalaba na kwa kuzimia kwako kwa ukali wa mateso, unijalie nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwangu. Nawe Maria mamangu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa ulipomwona mwanao mpenzi kuinama kichwa na kuzimia, unifadhili nife kifo chema.